Baada ya siku ya jana kupita Simba Day, leo tupo kwenye tamasha la Wananchi Day. Tumekutana na Pacha, shabiki wa Simba. Pacha, uko vizuri?
Kwema vipi ndugu yangu?
Uko freshi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Karibu sana.
Mapema sana kwenye tamasha la Wananchi, kipi kimekusukuma?
Mimi niko mapema hapa tokea saa 4 niko hapa.
Ndio.
Kuja kuwashuhudia ma quality player, ma water player, eh? Mchezaji bora kabisa. Kwa hiyo so far nipo hapa nimekuja kuangalia wananchi na wachezaji wao.
Unavyosema mawata player wa kwenu jana, so mmewaona?
Unajua ifike wakati tuongee ukweli.
Ndio.
Kwenye nyeupe tuseme nyeupe, nyeusi tuseme nyeusi.
Ndio. Ndio.
Wachezaji hawa Yanga waliowasajilia hawahitaji promo. Ni wachezaji ambao wanajipromote wenyewe.
Ndio.
Leo hii unapita Shalulile. Ni mchezaji ambaye ilikuwa ni ndoto ya vilabu vingi.
Ndio.
Hakuna timu yote ya Afrika yetu haitamani kuwa na huyu mwamba. Lakini amechagua kutoa wapi? Kwa wananchi.
Ndio.
Ni mchezaji bora kabisa.
Ndio.
Leo hii uwanja utakuwa mdogo kwa sababu ya Peter Shalulile. Tulishazoea kumuona kwenye TV na vile vile tushawahi kumuona kwenye Instagram.
Ndio.
Lakini leo hii tunamuona live yule pale.
Yeah.
Kwangu mimi Peter Shalulile ni mchezaji pekee ambaye anaweza akafunga hewani, akashangilia hewani. Ni mchezaji bora kabisa.
Kwa hiyo nataka kusema kwenye sajili zenu ambazo mmezifanya Simba hujaridhika nacho, Pacha, hujaridhika nazo kabisa?
Ndugu yangu, siku zote unaponioji mimi nimenyoka.
Ndio.
Katika msimu ambao tulofeli kwenye usajili, basi msimu huu unaweza kuona mimi ndio mtu wa mwanzo kabisa kumkataa Doumbia.
Ndio.
Nikasema kwamba Doumbia ni mchezaji wa kawaida.
Yeah.
Mashabiki wengi walinibeza, wengine wakamtukuza huyu, wakamuita Victor Osimhen sio. Wengine wakasema Doumbia ni mchezaji ambaye anaweza kutupeleka nusu finali.
Ndio.
Sasa jana mashabiki wote wameungana na mimi. Nimeona mashabiki wote wanalia. Waambie mashabiki watalia kwa sauti kubwa.
Watafanyaje?
Huyu Doumbia ni mchezaji ambaye anatumia mguu mmoja. Mguu wake wa kushoto ni wa kupandia kitandani. Ni mchezaji wa kawaida mno mno. Ila nimesikitika ndugu yangu, nimefurahi baada ya kumuona tumemwongezea mkataba naitwa Suleiman Mwalimu.
Ndio. Ndio.
Hujua Suleiman Mwalimu, huyu Doumbia hatogusa tena pichi. Kabisa.
Ndio.
Kabisa. Na ikiwapendeza viongozi, muda bado upo usajili. Huyu mchezaji arudi alipotoka, ni mchezaji wa kawaida mno mno. Ndugu yangu, tukimchukua Meddie Kagere, tukimtrain tena wiki moja tu ama wiki mbili, huyu Kagere bora kuliko huyu Doumbia.
Unasema?
Doumbia mwambie apige dada ya 10 kama anaweza. Akipiga dada ya 10 Doumbia, mimi naweka 50,000.
Huyu Doumbia
mchezaji mdogo, mdogo sana. Ni mchezaji wa kawaida mno. Ndugu yangu, mashabiki wote jana muungana na mimi. Na bado kwenye upande huu pia nimeona kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wanakwambia Keresto ni mchezaji bora.
Ndio.
Huyu Keresto hana tofauti na Mutale. Na proof nyingine mashabiki wote nayo, kitu kingine hicho utaenda kukiona juu ya huyu Keresto. Mchezaji mdogo mno.
Pacha, Pacha mbone mapema sana Pacha.
Statistic inaongea, takwimu inaongea.
Ndio.
Unapomzungumzia Keresto Maharwa, huyu bwana ametoka kwenye timu 5, almost kapelekwa kwa mkopo. Alikuwa ni mchezaji wa Mamelodi, lakini ametumikia pale msimu. Misimu minne yote amempeleka kwa mkopo. Na ndio maana anaposema msimu huu tumefeli kwenye usajili na kuja na namba na statistic.
Ndio.
Kuna baadhi ya mashabiki wanaweza wakabisha, waambie wabishe kwa hoja. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli.
Waje na takwimu.
Mimi unaponiwekea Libasse Gueye, ukaniwekea na Keresto, bado nenda na Libasse. Mimi unaponiwekea Aura, unaponiwekea na yule nani Keresto, bado nenda na nani? Naenda na Aura. Na ndio maana nasema ndugu yangu, ikiwapendeza viongozi, dirisha la usajili bado lipo. Hili dirisha bado halijafungwa.
Ndio.
Tumefeli kwenye usajili. Hawa wenzetu wana mawata player.
Kwa hiyo kutokana na hapo umemkataa Doumbia, sasa hizi umemkataa tena Keresto. Kwa hiyo inamaanisha sajili zote ambazo nyinyi mmezifanya ni mbovu.
Sijasema hivyo. Nimekwambia muda upo wa kurekebisha makosa.
Ndio.
Hatujachelewa, muda upo. Unaweza kuona kwamba kwenye dirisha la usajili tarehe 15 muda upo. Tunaweza tuwaondoe hawa wachezaji, tulete wachezaji bora. Tarehe 15 bado dirisha la usajili lipo.
Umeiona speech ya tajiri Mohamed Dewji?
Bwana, hebu ndio maana nitumie fursa hii kusema huyu Mohamed anatuchukuliaje? Huyu Mudi anatuonaje? Kwangu mimi katika dirisha ambao tuliofeli usajili dirisha hili.
Ndio.
Unaposema hela iko benki, si ndio pa kutoa kuleta mawata player? Kwa hiyo iko benki tunapiga nao picha. Ipo benki ya kwako, sisi tunataka quality player. Na ndio maana ndugu yangu jana nimeona mashabiki wengi wa Simba wameanza kujitambua. Wanasema kwamba kabla hujaanza kujenga uwanja tuanzie kuletea mawata player.
Kwa hiyo mawata player, lakini pia umemwona mwenyekiti Mangungu hajapewa nafasi ya kuzungumza.
Mimi li jambo la mwenyekiti wangu limeniumiza sana.
Ndio.
Usiku jana sijalala.
Hujalala?
Jambo limeniumiza sana. Unapomtaja huyu Ngungu boy, huyu bwana ndio kiongozi wetu upande wa wanachama.
Ndio.
Huyu ndio analinda hii asilimia 51. So far unaposhindwa kumheshimisha, ukampa maiki aongee hata dakika 2, atusalimie, ili jambo unatukosea sisi wanachama.
Ndio.
Na nimefurahi nimeona mashabiki wenzangu wengi, ili jambo limewaumiza. Waambie mashabiki wote, huyu Mangungu tumpiganie kwa jasho lote.
Huyu Mangungu?
Huyu Mangungu tumpiganie kwa jasho lote.
Kiongozi bora.
Katika kiongozi ambaye anatulindia hisa yetu asilimia 51 ni huyu mwamba.
Tumalize na hili kwa namna kikosi chao kilivyo. Tarehe 12 ndio hii hapo tu, kesho kutwa. Utatoka pacha, mutatoka Simba.
Tarehe 12 hatuwawezi hao jamaa. Hebu tuweni wa kweli kabisa. Tuweni wa kweli. Unaweza kuona wao wanapita Shalulile. Mchezaji pekee ambaye anaweza akafunga hewani, akashangilia hewani. Si tuna Doumbia. Doumbia ambaye control ana. Mimi niko tayari kuweka 50,000, Doumbia apige dada na 10 tu. Mimi namjua mchezaji.
Dada na 10 hawezi yule.
Doumbia katika mchezaji ambaye hana control, Doumbia. Doumbia mzuri anapiga vichwa lakini miguuni hamna kitu. Tutatafutana.
Mimi nikushukuru sana Pacha.
Asante.